Name is Nahida and right now niko na Q Chillah, lakini sio mara ya kwanza, hii ni zaidi ya mara mbili tatu hivi tumeonana.
Pili.
Kwanza kila siku nikikuona you are looking so good.
Thank you.
Okay, tuje kwenye ujio wa ngoma yako mpya. Unaweza kuiongelea kidogo?
Yeah, baada ya kufanya Bimbilika na kufanya vizuri, leo ndio siku ambayo ilikuwa imechaguliwa kuwa jiwe la wiki. Kwa hiyo nikasema niseme asante kwa Clouds FM, Clouds Media, niseme asante kwa fans, wao ndio walisukuma hii ngoma kuipeleka kufika pale. Na ni mwanga mzuri kwangu kwa sababu nimekuwa kimya, nimekuwa busy nikifanya album yangu ambayo naiandaa kwa muda mrefu. Hopefully maybe Januari au February huu mzigo utakuwa tayari, lakini so far nimeshafanya na baadhi ya wasanii wa ndani ya nje na nje ya nje. Na lengo ni kumsukuma Q Chief kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya kimataifa zaidi, lakini pia kuwa na base nyumbani ambayo imekuwa stability. Kwa hiyo leo tumeachia ngoma yetu ya Soweto. Tuna work on the video right now, ngoma ambayo imefanywa na producer Daxo, a very powerful producer in Tanzania, kutoka kwenye misingi ya music, kutoka kwa kakake Marco Chali Winko na Beef. Together tumeweza kukaa chini na kufanya kitu kizuri na the team ambayo anafanya kazi ya Savimbi Tribe. Lengo ni kufanya kitu kizuri, kuwa karibu na jamii, kushiriki katika activities za kijamii, lakini watu watarajie uzinduzi mkubwa unakuja, watu watarajie tour kubwa, na hopefully tutafanya kazi na wewe pia na media yako, kwa sababu nakuona unakuja vizuri, na maana ya kuwa hapa ni kujaribu kukupush pale ambapo unakusudia kwenda.
Okay. Mimi kila siku nakuwa nikipita katika performance za watu mbalimbali, nikienda kwenye live performance kila siku nasema I salute your work, yani kazi yako ni kubwa yani. Unajua ukiangalia kwa Bongo Flava hakuna ambaye anaweza kukufikia wewe. The secret behind, kuna watu wanajiuliza kwa nini yeye ana perform vile, mbona sisi wengine wasanii hatuwezi?
Mimi ni mtoto wa Kiislamu ambaye naamini sana kwenye wakati, kwenye talent, naamini kwenye juhudi. Lakini hata mimi kuna watu wengine wanajiuliza mbona unaifanya vizuri sana lakini kuna vikwazo vingi, kuna mambo mengi yanakusibu. Nataka niwaambie watu kwamba kuna Mungu katika nyuma ya kila kitu. Kama unaamini kwamba unaweza kufika malengo yako, kila kitu kinaanza na wewe. Unaweza ukapita hatua nyingi za maisha, lakini lipo jambo nyuma ya milima. Muombe Mungu asikupe pesa, muombe Mungu akupe macho kuona nyuma ya milima. Kuna vitu vizuri, kuna matumaini, kuna upendo, kuna nia, kuna uthubutu, kuna changamoto, lakini mwisho wa siku I'm just trying to do the best that I can.
Okay. Umetuambia kuna album soon tutegemee like January ama February hivi, lakini kutakuwa na tour kubwa ambayo itawakilisha mikoa yote, au sio? Sasa hivi vitu vyote I believe kuna behind efforts za watu ambao wanakusupport.
Yeah, hopefully watu wanakuja zaidi kwa sababu unajua kumvutia mtu ni utendaji wa kazi yako, ndio unavutia makampuni corporate, unavutia na wawekezaji na sponsors na watu ambao wana uwezo au wadau kukusukuma. Lakini ikianza na mtu mmoja mmoja wa nyumbani itafika malengo. Mimi naamini.
Okay, na hiyo tour tutegemee muda gani?
Right now inabidi nimalizie album yangu ambayo nimeshafanya 50%. Kuna mambo mengi sana kwenye album, sikufanya album ya 16 iliyopita, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni vipya.
Few things ambazo unaweza kuviongelea ndani ya album ili watu wawe na utayari wa kupokea.
I want to be most creative album kwa kushirikisha wapiga saxophone kama kwenye Bimbilika, guitarist ambao wana uwezo mkubwa, ambao wanafanya international ndani na nje, maganuni, kupiga tarumbeta, kupiga, kuwa na experience ya watu mbalimbali, unajua, kwa sababu hivi vitu vinaishi. Najaribu kutengeneza huu muziki kwa sababu ya kuwaachia watoto wangu kitu fulani ambacho perhaps some artist from somewhere would come here and say, hey, nimependa hii sound, naweza nikaitumia hapa na hapa na hapa, wakalipa familia yangu, watoto wangu wakawa kwenye royalty zao ziko pale. So I'm trying to do this for the new generation and the generation after generation and generation. Asante, nawapenda sana.
Haya, mwisho, swali la mwisho. Umesema you are doing this kwa ajili ya familia yako na mtoto wako. If it comes that mtoto wako ana talent, anatamani kuwa zaidi ya wewe ulivyokuwa, utamwekea misingi gani ambayo Sasa hivi kama game unavyofahamu iko very tight, competition kubwa, ni misingi gani ambayo utamjengea kuhakikisha naye anatoboa katika ile njia ambayo wewe umetoboa?
My kids are I'm back for corrections. I'm here for corrections. Na wao hawana kazi kubwa sana ya kufanya. Nyimbo za baba zao na album kama tatu nne, kuna nyimbo zaidi ya 100, kuna nyingine zaidi ya 20 50, kuna nyingine pengine nikijaliwa uhai zitakuwa nyingi. Ni kurudia tu. Na watoto watatu wa kike ambao mmoja anasoma piano, mmoja anasomea saxophone, mmoja amebase sana Quran, kwenye Quran nadhani yeye ana imani yake ambayo ameishika and I love that, I'm supporting. Kwa hiyo niliwaambia someni kwa sababu you're performing good katika mazingira magumu, baba yenu yupo na waandalia mazingira. Mkija we will just start from here.
Mimi naomba la mwisho kabla
Na pengine kwenye no, thank you.